Abubakari Famau, kama unanisikia, habari za asubuhi, kwa maeneo gani na hali halisi iko vipi?
Salama kabisa Skola, kumekucha salama na mimi niko mjini Chato hapa. Huu ni mji au hili ni eneo ambalo anatoka aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na ndugu zake, familia zake ndipo wanapotokea na yeye pia vile vile. Na muda mfupi tu baada ya kutangazwa kutolewa tangazo hilo la msiba, watu wengi walikuwa wako majumbani mwao tayari, wengine wameanza kulala, wengine wamejifungia na wachache walikuwa kwenye mabaa labda ama sehemu za starehe. Lakini baada ya tangazo hilo kutolewa, sasa watu wakaanza kutoka majumbani, wengine wakiwa na viwewe vimewashika, wasiwasi, na vile vile wengine wakiwa hawaamini kabisa kama hilo tangazo ni la kweli au ni la vipi. Na nilipata kuzungumza na baadhi, na hebu tuwasikie kidogo hapa wanasemaje.
Kwa majina naitwa Irumnata Abeli. Nimepokea taarifa za msiba kwa masikitiko makubwa, nimeguswa sana. Hakuwa ndugu yangu, lakini alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza matatizo ya watu na alikuwa anakubali kujishusha. Inaniuma, ninaumia, siwezi kusema zaidi, ila nasema Mungu asante, tumeaibika. Naomba tu Mungu atutie nguvu. Mungu alitoa na Mungu ametoa, ila tulikuwa bado tunamhitaji. Naumia, siwezi kusema chochote. Jennifer Charles Ndibalema. Babangu, Mungu ametuhurumia, amechukua kipenzi.
Mama, pole sana, pole sana mama.
Pole ya kuumia kaka.
Pole.
Jamani.
Pole sana. Unaitwa nani mama?
Naitwa Mama Luta.
Taarifa hizi umezipokeaje?
Nimeumia mpaka tumbo linaniuma, rais wetu jamani. Baba watu wamekosea nini jamani?
Nam ni sehemu ya wananchi hao kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, kanda ya Ziwa, nyumbani alikozaliwa Rais Magufuli, kama ambavyo mwenzangu Abubakari Famau ameweza kuzungumza nao katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania. Hali halisi iko vipi na raia wanasemaje?
Ni mambo mengi alitutendea, ametutendea mambo mengi zaidi ya hayo na ahadi nyingi aliziweka, lakini tunasikitika, yani kila mtu unayekutana naye anasema kwa kweli tumeumia sana katika nchi yetu. Sisi tunampata nani tena mwenye moyo kama huo? Chama hakidumu hata siku moja.
Kwa kweli nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni rais ambaye tunampenda, ni rais ambaye alikuwa anatutia moyo hasa katika kipindi hichi cha matatizo. Kwa kweli ni masikitiko makubwa, tutamkumbuka sana, na pia ni rais wa kuigwa, ni rais wa kufuata nyayo zake, ni rais ambaye amekuwa akitupigania sana sisi kama Watanzania.
Nam sehemu ya Watanzania hao wakielezea masikitiko yao kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Na kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa Tanzania, watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa na serikali wameelezea hisia zao na namna walivyopokea.